Mariamu aliandamana na Yesu toka utotoni mpaka msalabani. Kuanzia utotoni Mariamu ameandamana na Yesu kwenye huduma yake, yuko naye. Yuko na Yusufu mume wake, lakini yuko na mtoto wake Yesu. Hii inatufundisha kwamba wakina mama, pamoja na kwamba uko na baba, usisahau kutoa maelekezo kwa mtoto wako. Usifikirie mtoto wako akiwa na umri mkubwa anabadilika, sio mtoto wako. Anabaki bado ni mtoto wako, anahitaji kusikia kutoka kwako mafundisho na ushauri na maelekezi. Kwa hiyo Yesu na Mariamu walikuwa wote mpaka hiyo hatua mwisho. Mwanamke anatakiwa asiwepo kimwili tu, yani tunaposema kuambatana na mwanao sio ile ya kimwili tu, bali pia kwa moyo na imani katika malezi ya mtoto. Kwa hiyo pale ndipo unasikia wachungaji tunawaambia wakina mama, waleteni watoto kwenye maombi na maombezi, waleteni watoto kanisani, ibadani, waleteni watoto kwenye semina. Kwa tunapotangaza semina, ni jukumu lako wewe mama kuhakikisha mtoto wako anaenda kwenye semina, utafute hela aende kwenye hiyo semina ya kiroho, kuendelea kuwaelekeza na kuwa pamoja nao. Na hata kama ni mama, mtoto wako ameshaoa na mji wake, lakini unasikia semina ya ndoa, semina ya kiroho, mwambie mwanangu, hivi kuna semina juzi kwa Dodoma, kuna semina Dodoma, Mwakasege anakuaga na makongamano, kuna semina Dar es Salaam ya Mwalimu Mwakasege, mwende kwenye hiyo semina. Kwa hiyo ni wajibu wako mama kumwambia mtoto wako hata kama ana ndevu.